Naitwa Regina na mshukuru Mungu sana katika mengi ambayo nimekutana nayo, lakini na hili ambalo Mungu ametutetea. Iko historia yangu ambayo nadhani nyuma ishapita pita huko na umeshaifuatilia umesikia, lakini hii ni sehemu ambapo baba yangu na mama yangu walihitaji binti wa kazi.
Mhm.
Wakahitaji binti wa kazi ili kusudi kusaidia kazi za hapa na pale nyumbani. Aliitwa kutoka mkoani Tabora, akampigia mjomba, mjomba akasema sawa, akamtafuta binti, akasema binti na nimempata binti huko, atakuja afanye kazi kwenu. Kwa hiyo yule binti akaja, na siku aliyokuja baba alipoenda kumpokea stesheni alikuwa hana ndala za kufanana, alikuwa na ndala zote za miguu ya kulia.
Eh, eh.
Kwa hiyo baba akamwambia vipi kwani? Akasema nimeibiwa stesheni pale Tabora mjini kuna wezi. Na baba akamchukua akaja naye mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani hana begi la nguo, ndala zote za kufanana. Kwa hiyo ikawa kidogo halikuwepo.
Hata begi la nguo alikuwepo. Eh, eh.
Ikawa kidogo changamoto kwangu mimi. Nikasema inakuwaje? Kutokana na alivyokuwa ameeleza kuna wezi, basi sikuweza kuamini sana. Na siku kadhaa akiwa ndani, basi nikawa nimempatia nguo zangu, na siku kadhaa nyumbani mle nikawa nimepotelewa na baadhi ya nguo zangu.
Mhm.
Nikaanza kutafuta, nikafanya juhudi ya kutafuta, sikuzipata. Nitafuta sana sikuzipata. Tukamwaga vitu vyote nje, tukatoa, tukaangalia, hatukupata zile nguo. Kesho yake asubuhi nikaziona kwenye mlango. Nilipokuwa nazitazama, yule binti akaniambia, dada, nikashangaa kwanza, kwa nini ziko hapa? Yule binti akaniambia, usiogope dada, mimi niseme tu kweli, nisamehe, kwa sababu mimi na yule Zinduna aliyeimbwa na Bahati Bukuku kwa tuna tofauti. Yeye alizaliwa na meno, mimi sikuzaliwa na meno. Kwa hiyo tofauti wangu mimi na yeye ni huo, ndio maana. Kwa hiyo mimi nilizaliwa na meno ya kuzaliwa na meno, lakini mimi nina nafsi ya chatu. Nikamwambia imekuwaje? Akasema kwamba mama yangu alikuwa hana mtoto miaka 7, akaenda kwa mganga Sumbawanga na akapewa dawa na nafsi ya chatu, akaambiwa ukaoge, ukiona upepo umekuja mkali wewe utakuwa mjamzito na baada ya miezi 6 utamzaa mtoto, na mtoto atazungumza kwa miezi 6. Ndio mimi nikaja nikazaliwa. Basi alipokuwa amezungumza vile kidogo, akaanza kusema kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma. Kichwa baada ya kuwa kinamuuma, nikachukua panado ili nimpatie anywe. Nikafanya maombi ili nimpatie anywe panado. Lakini alipokunywa hizo panado ndipo shida ilipoanza. Akaanza kupiga kelele, akaanza kuongea kwa masauti, akapiga kelele sana. Alipokuwa akizungumza sana, akipiga makelele, ikawa tafrani kwa watu, watu wakaja, ikawa ikaika kumfanyia maombi, baadaye akakaa sawa. Lakini hali ile ikaendelea kusumbua sana ndani ya nyumba. Akaendelea kusumbua ndani ya nyumba. Na tukawa tukisikia vishindo mbalimbali, mambo mbalimbali yakijitokeza. Wakati mwingine akamwambia baba, akamwambia mdogo wangu kwamba wewe nasikia kwamba ni msumbufu sana, ni mtundu sana. Ila siku ya Ijumaa na Jumamosi usinifuate kwa sababu mimi nanyonya damu watu.
Eh, eh.
Yule binti ndo anaongea.
Na yupo kwenu.
Alikuwa yupo bado nyumbani.
Mhm.
Kwa hiyo mama alipoyapata maneno yale akasikitika sana, akasema kwa nini inakuwa hivi? Hapana, akamsema sema, alipomsema sema baba akamwambia sitaki tena tabia hiyo iendelee na sitaki tena nikusikia unazungumza hivi. Binti yule basi ikawa akienda pale mgahawani, mama alikuwa na mgahawa akiuza pale supu na vyakula vingine na chakula, akiuza vitu mbalimbali. Yule binti akikata nyama za wateja anakula zote, anabakisha vipande kadhaa.
Eh, eh.
Alafu wateja wakimwambia hatulipi kwa sababu umechukua vipande vyetu umekula, yule binti anasema hapana, mimi lazima ulipe kwa sababu hii ulipe, nyama zimenunuliwa lazima ulipe. Nilipe kwa sababu gani na wewe umekula nyama? Anasema sawa basi, kama hulipi tutaonana usiku. Usiku kumbe anawafuata majumbani mwao huko, anawafanyia vitu vya ajabu, anawakaba, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa watu wakawa wanaogopa pale, wateja wanaogopa kuja pale hotelini kwa mama, wanasema mtoto wako huyu binti yako ana maajabu. Kwa hiyo siku hiyo sasa tulikuwa naye mimi kwenye mgahawa pale wa mama.
Kidogo nikamtafuta ili tule chakula. Nilipomtafuta ili tule chakula sikumuona. Na kwa hiyo nikawa namwangalia yuko wapi. Baadaye nikaambiwa binti mdogo wako kaondoka sehemu fulani panaitwa Mombasa. Kwa hiyo ndo nilimuona na bodaboda fulani kampeleka. Nilipomuulizia yule bodaboda akasema nimewaacha Mombasa na yule binti alikuwa na mwamvuli. Maana ameniambia nipeleke Mombasa, amenipa hela, afu akatuambia kazunguka nyumba moja mara mbili, akatuambia ondokeni mtanikuta. Kwa hiyo tumeondoka sisi tumemwacha huko. Basi kabaki tunashangaa yuko wapi. Mara kidogo watu wakaja wakasema yupo huku, yupo huku, yupo huku, yupo huku. Kwa hiyo yule yupo huku, yupo huku, watu wakaanza kumkimbilia kumkamata ili kujua yuko wapi. Kumkimbilia kuja kumkamata yule binti, akaja akatuambia kwamba nilikuwa kwa ndugu yenu aliyekuwa anakaa hapa na yule ndugu yetu tunamfahamu.
Eh,
Kwa hiyo na tulikuwa hatuna mawasiliano naye. Ile hali ikatushangaza shangaza, lakini mama alikuwa akimpenda sana huyo binti. Alikuwa akimpenda sana huyo binti kwa sababu wakati mwingine alikuwa anasingizia mambo, anasingizia hiki na hiki kwamba mimi nimefanya jambo fulani na au nimevunja vyombo, kumbe sijavunja. Na mama akawa akinichukia sana mimi, akinichukia sana mimi. Kumbe alikuwa ananiundia tu njama ili kusudi mimi nichukiwe. Mama akawa anampenda sana, akimwona ni mwenye busara. Kwa baada ya kuona mambo hayo yanaendelea, mama akasema hapana, mbona hali imekuwa kidogo, imekuwa ni changamoto, binti amekuwa anashangaza. Akamchukua akampeleka kwenye maombi. Alimpeleka huko, akamwacha na mdogo wangu. Alipomwacha huko, mchungaji, walikuwa kuna wachungaji watano, mchungaji mmoja aling'atwa, yani kang'atwa na nyama yule binti.
Kang'atwa na nani?
Na huyo binti alikuwa na mapepo sasa yeye yamelipuka akamng'ata.
Eh, mapepo yamelipuka hapo. Mhm.
Yalipomng'ata huyo mchungaji yakawa ananyonya damu.
Mhm.
Alipokuwa ananyonya
Eh,
damu, wakabidi wakaenda kumtoa yule binti pale kwa yule mchungaji. Na yeye binti alisema kwamba kamng'ata kwa sababu yule mchungaji alikuwa na michanganyo, ndio maana aliweza kumng'ata.
mm.
Kwa hiyo kutoka hapo tukashangaa mchungaji na mama mchungaji na baadhi ya wachungaji wamekuja nyumbani, wakahitaji kuzungumza na mama wajue yule binti alipopatikana ni wapi, kwao walipomtoa ni wapi, kwa sababu so mtu wakimwombea atabadilika kuwa chatu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo kumpigia simu mjomba kuulizia, anasema kwamba bibi yake alikuwa amepanga jirani na kwao. Kwa hiyo akawa amezoea pale, aliposikia kuna mtu anatafuta kazi akamuunganisha naye, ndo akaja pale kuuliza bibi yake mwenyewe hapatikani sasa hivi na hajulikani alipo. Ndio siku ya siku nikamchukua mimi nikampeleka kwa mchungaji mmoja sehemu fulani hivi, wakamfanyizia maombi. Walipomfanyizia maombi akawa analia sana akisema mama yake amekufa, na yeye akawa anasema basi anaondoka kurejea kwao. Na baadaye baada ya hapo akawa analia sana, anaondoka anarejea kwao, na anarejea kwao. Na baada ya siku kadhaa tukapigiwa simu mamake ameonekana sehemu fulani, mamake alionekana sehemu fulani na kuna taarifa za msiba. Na ilipopatikana pesa ya kumsafirisha ili aondoke, kufika stesheni walipotezana tu na baba tu kwa mazingira ya kutatanisha, na hapo tukasikia yupo kesharudi tena Tabora. Kwa hiyo aliporudi kule Tabora hakuendelea kuonekana tena wala kujulikana ameenda wapi, lakini ilikuwa kwamba akiombewa hatorudi kuwa mtu. Kwa hiyo ilihitajika mzazi wake atoe ruhusa ili kusudi aombewe, maana yeye si mtu. Kwa hiyo
Mamake aligundua kwamba sio mtu
mamake ndo yani baada ya yule binti kulia, baada ya yule binti kuwa analia analia analia, baada ya maombi akawa anazungumza mamake wachungaji wamemuua kwa sababu ndo alimwagiza.
ya kupewa somo. Ehe. Mm.
Kwa hiyo na yeye atarudi, maana mamake wamemuua.
Na mamake alifariki kweli.
Baadaye mjomba akapiga simu, alipata taarifa ya huyo mama yake na huyo binti kwamba alikuwa mazingira fulani, alionekana mazingira fulani, na siku hizo kwa kuna msiba wa huyo mama yake.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ndio binti yule alikuwa analia kabla ya msiba, anajua mama yake anafariki. Kwa hiyo baada ya mama yake kufariki ndo akatafuta nauli ili kusudi arudi sasa kwao.
Mhm.
Amefikia Stesheni ndo kapotea kwenye mazingira ambayo ya kutatanisha, na kabla ya treni halijafika yeye kaonekana kafika. Na hapo tena hawakuwaona tena ndugu zake, bibi yake, wala kufuatilia taarifa zao kufanikiwa kwa kuwajua wako wapi. Kwa hiyo kwamba tulikuwa tunakaa na mtu na kiumbe bila kujua. Kwa hiyo kwenye masuala ya mabinti wa kazi au watu, unaweza ukajikuta unakaa na kitu kingine bila kujua, na ni kwamba hakiji tu hivyo hivyo bila kuwa na lengo. Na maana ndani mwako kukiwa na jambo jema au jambo la baraka, Mungu anakusudi na nyumba yako, adui naye huwa anatengeneza mazingira kuwaleta watu kwa ajili ya kusambaratisha. Nayo.
Nini wito wako kwa familia zinazochukua mabinti wa kazi? Na tumeona baadhi ya familia zikikumbwa na changamoto ama binti anaingia anataka familia ifarakane. Nini wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, kwanza, mnapopata binti yoyote au kijana yoyote, kwanza kabla ya kupata muombe Mungu, na ukishamuomba Mungu ukimpata ni muhimu sana ukampeleka kanisani na akawa anashiriki ibada, kwa sababu kama itakuwa ni nje na kumpenda Mungu na kushiriki ibada, unaweza ukaishi na kitu cha ajabu na bila kujua. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kuunganisha familia katika swala la kumpenda Mungu na kushiriki ibada, hapo itakuwa ni vyepesi. Lakini ukichukua tu mtu ukakaa naye tu, unaweza ukaishi na asiwe chatu, lakini akawa na mambo mengine ambayo yanaweza kuwa shida kwa familia yako.
Mtazamaji, hadi wakati mwingine, kwa heri.